Mungu amedhihirika, si katika uponyaji wa mwili peke yake, uponyaji wa kiakili kama tunavyosema ni school of healing, na watu wamefunguliwa fahamu zao. Sitaki kusema mambo mengi, lakini juzi nilikaribishwa kwenye nyumba moja, nilipofika nikakuta maua yote yameng'olewa. Kuna karoti, kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna nini. Nikamuuliza hii ni kuna bamia, michaichai, na pale nikapigwa na chai ya mchaichai. Nikauliza, jamani, kuna nini? Akasema somo lako mchungaji, tulingoa maua tukaotesha vitu vya namna hii. Tulikuwa tunatumia a lot of money kwa ajili ya kupalilia maua, lakini tulipopata somo kanisani, nimekuja moja kwa moja kupractice na Mungu ameonekana. Kwa hiyo tunayo mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Haleluya, mpigie tena Bwana vigelegele vya shangwe kwa siku hiyo ya kesho. Kwa hiyo ninakukaribisha sana kwa kweli, ninakuombea Mungu akupe neema na neema ya Mungu ikufunike. Wakaribishe na watu wengine kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka kusema ibada za namna hii huwa zinajaa. Ni muhimu sana kuwahi. Ibada itaanza saa 12 jioni, kwa hiyo naomba ujipange na upange ratiba yako. Na tutamaliza mapema pia ili uweze kujiandaa kesho kwa mambo mengine ya kazini. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu sana. Tunaye mtumishi wa Mungu tena, Mwalimu Goodluck Mushi Engineer, ambaye ataleta ujumbe wa neno la Bwana jioni ya leo. Asubuhi anahubiri mchungaji Victor Makundi, lakini jioni hii atahubiri, anakufundisha Mwalimu Goodluck Mushi. Nikukaribishe kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya Walawi mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 13. Mambo ya Walawi mlango wa 6 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 13. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Bwana akanena na Musa kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanaye uambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketeza sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake. Nitarudia mstari wa 12. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa uaminifu na kwa upendo wako wa kipekee. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani inayonena mema kwa ajili yetu. Imekupendeza tena jioni ya leo kutukusanya mahali hapa kusikia neno lako. Baba, sema nasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ya kwanza kutufundisha. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini, amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema ambayo Mungu ametupa katika neema yake. Tuendelee kusikia neno lake katika madhabahu yake. Na tunapoelekea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mmoja wa Morning Glory na Evening Glory, nikisema nianze kutoa ushuhuda hapa nafikiri sitahubiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya yale ambayo Mungu amenitendea, mojawapo kubwa zaidi, Mungu amenitoa feri. Hebu tupungiane watu, mpigie Yesu makofi mengi mengi. We mpigie tu Yesu makofi Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa uaminifu wake. Lakini nalotaka ambalo Mungu ameniwekea ndani yangu jioni ya leo kujifunza, tunza moto wa madhabahu ya Bwana. Tunza moto wa madhabahu ya Bwana. Mwambie jirani yako, tunza moto wa madhabahu ya Bwana. Na tutaenda kwa mfumo wa kujifunza, na tutasoma mistari mingi kidogo kwenye Biblia kwa muda huu ambao Mungu ametupa mahali hapa. Tunza moto wa madhabahu ya Bwana. Madhabahu, tunapozungumza madhabahu tunamaanisha nini? Tunapozungumza madhabahu ni mahali pa kukutania kati ya Mungu na mwanadamu. Ni mahali ambapo Mungu na mwanadamu wanakutana. Sasa inategemea ni Mungu yupi. Kama ni Mungu aliye hai, maana yake inakuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama ni Mungu mwingine, maana yake ni madhabahu za giza. Ninachotaka tuone hapa, madhabahu ni makutano kati ya mtu na Mungu wake. Ni mahali ambapo mtu anakutana yeye na Mungu wake. Lakini madhabahu kama madhabahu ni mojawapo ya jambo muhimu sana ambalo linahitajika ili kuweza kukamilisha ibada. Ili ibada iweze kukamilika, ni lazima madhabahu iwepo. Na mambo mengine ambayo yanahitajika ili ibada ikamilike, tunajua ya kwamba la kwanza linalohitajika ili ibada ifanyike ni lazima awepo Mungu anayeabudiwa. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili ni lazima tuwe na madhabahu. Lazima madhabahu iwepo, kwa sababu hatuwezi tukakutana na Mungu mahali pengine isipokuwa ni kwenye madhabahu yake. Lakini pia pamoja na madhabahu kuwepo, ni lazima awepo mtu anayeabudu. Hatuwezi tukasema ni ibada kama kuna Mungu peke yake na hakuna anayemwabudu huyo Mungu. Kwa hiyo ni lazima awepo anayeabudu. Lakini jambo la nne ambalo ni la muhimu sana liwepo kwa ajili ya kukamilisha ibada, lazima iwepo sadaka inayotolewa. Kwa hiyo madhabahu ni mojawapo ya kipengele muhimu sana kwa ajili ya kukamilisha ibada. Na ndio maana tukasema kuna madhabahu za giza na kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu za giza maana yake zimebeba, unakutana kwenye huo uwepo wa Mungu unayekutana naye sio Mungu aliye hai, bali ni Mungu mwingine asiye Mungu aliye hai. Lakini ninachotaka tuone jioni ya leo, hatutaki kuzungumza vinavyokamilisha ibada, lakini nataka tuone kutunza moto wa madhabahu. Mwambie jirani yako, kutunza moto wa madhabahu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Sijasikia amina. Kanisa, haleluya. Embo tupungiane kama tuko pamoja. Mpe Yesu makofi mengi mengi kabisa na vigelegele. Sasa tunapozungumza habari ya madhabahu ya Mungu aliye hai, katika Biblia kuna madhabahu mbalimbali ambazo tunaziona kwenye maeneo mbalimbali tofauti. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 9, kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 24, utaona Biblia iko inasema pale kwamba Yesu alienda katika hema isiyofanywa kwa mikono, ambayo ni hema halisi, yani hema ambayo ipo katika ufalme wa Mungu aliye hai. Maana yake kuna hichi kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 24 anatuonyesha ya kwamba kuna madhabahu iliyoko kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na hiyo ndiyo madhabahu iliyo kuu kuliko madhabahu nyingine yoyote ile ambayo inakuwepo duniani mahali popote. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 7, kitabu cha Yohana mlango wa 15 na ule mstari wa 7, pale Biblia inazungumza jambo lingine. Yesu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nao Baba atawapa. Ninachotaka tuone, Yesu hawezi kusema nikikaa ndani yenu. Mungu hawezi akakaa mahali pasipo na madhabahu. Maana yake ni kwamba kuna madhabahu iliyoko ndani yako, kuna madhabahu iliyoko ndani yako inayomfanya Mungu aweze kuishi ndani yako, inayomfanya Mungu aweze kukaa ndani yetu. Mungu asingeweza kukaa ndani yetu kama hakuna madhabahu inayomfanya akae ndani yetu. Tunaenda pamoja kanisa. Lakini pia Ukisoma Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 5, Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 5, anazungumza pale habari ya sifa za askofu, na pale anasema asiyejua kuiangalia nyumba yake vyema, asiyejua kuwatunza wa nyumbani kwake, hawezi akapewa kulitunza kanisa. Maana yake kuna madhabahu iliyoko kwenye familia, kuna madhabahu ambayo Mungu ameiweka kwenye familia, na ambayo hiyo madhabahu iliyoko kwenye familia isipokaa sawa, kuna kitu pia ambacho kinapotea katika ibada ambayo inatakiwa itolewe kwa Mungu. Lakini pia Waebrania mlango wa 9:24 tuliyosoma, tunaona anavyosema Yesu hakuingia kwenye hema iliyofanywa kwa mikono, ila alienda katika hema halisi. Maana yake kuna madhabahu iliyoko kwenye hema iliyofanywa kwa mikono. Hapo tunazungumza habari ya madhabahu iliyoko katika hekalu la Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia hizi madhabahu tulizozitaja, kuna madhabahu ya ufalme wa mbinguni, hiyo ndiyo iko juu kabisa. Kuna madhabahu iliyoko ndani yako inafuata. Kuna madhabahu iliyoko kwenye familia, kuna madhabahu iliyoko kanisani. Sasa tunapozungumza habari ya moto kwenye madhabahu ambao mtumishi wa Bwana Musa pamoja na Haruni aliambiwa hakikisha huo moto wa madhabahu hauzimiki, unawaka siku zote kwenye madhabahu ya Bwana. Alipokuwa anasema moto wa madhabahu, hamaanishi tu moto wa kawaida. Kwa tafsiri ya kiroho anazungumza habari ya uwepo wa Bwana kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo tunaposema moto wa madhabahu tunamaanisha uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana kwenye madhabahu. Hautakiwi kupungua. Sio tu unatakiwa usiishe, lakini hautakiwi kupungua. Uendelee kuwaka daima huo moto kwenye madhabahu ya Bwana. Na Biblia pale inatuambia jinsi ambavyo Haruni na Musa wanapewa maelekezo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, wakiwa wanasema ya kwamba huo moto atahakikisha asubuhi anauchochea, na huo moto uendelee kuwaka kwenye hiyo madhabahu siku zote, usizimike. Sasa tunapozungumza habari ya moto wa madhabahu ya Bwana, ni muhimu sana uweze kuelewa ya kwamba madhabahu ya Mungu aliye hai, au tunapomjengea Mungu hekalu, hatulijengi tukiwa tuna kipaumbele cha sisi kuja kuabudu, ila kipaumbele cha kujenga hekalu ni Mungu akae ndani yake. Hebu tupungiane kwanza kama tunaenda pamoja. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, tusome mstari. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 22 na ule mstari wa 6 na wa 7. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 22 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, ndipo akamwita Suleiman mwanawe akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Suleiman mwanaye, kwangu mimi nia yangu, tusikilize pale vizuri, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Ninachotaka tuone hapa, nia ya Yakobo kutaka kumjengea Mungu nyumba, kutaka kujenga hekalu, ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu kukaa ndani yake. Hiyo ndiyo nia aliyokuwa nayo Daudi. Na wakati anamwambia mtoto wake, anamweleza hivyo hivyo, nina nia ya kumjengea Mungu hekalu ili Mungu apate mahali pa kukaa duniani. Kwa hiyo tunapokuja kuabudu, hatuji kuabudu tumuite Mungu aje, ila tunatakiwa tumkute Mungu akiwa kwenye madhabahu. Hebu tupungiane kama mnanielewa. Maana yake ni hii, alichokuwa anajaribu kutuambia Suleiman ni kwamba, au alichokuwa anasema Daudi, alikuwa anataka kujenga ile nyumba, na mtazamo wake wa kwanza ulikuwa ni Mungu akae ndani ya hilo hekalu, ili watu wake watakapokuja kumtafuta Bwana wamkute Bwana yupo Sasa wakati mwingine tunajikuta tumeenda tofauti kwa sababu ya dhambi iliyoingia na mambo mengine ambayo yanaweza yakawa yametokea katika maisha yetu. Lakini kwa kawaida hekalu lipo na Mungu anakaa ndani yake. Na ndio maana Biblia hapa inatuambia tunza moto wa madhabahu, kwa sababu inatakiwa moto wa madhabahu uwake daima, ili umkute Mungu hapa ambaye atakupigania katika maisha yako, atakutetea katika maisha yako, atakusaidia katika mahitaji ulio nayo. Hauwezi ukapata msaada kama hujakuta uwepo wa Mungu kwenye madhabahu. Usipokuwepo uwepo wa Bwana kwenye madhabahu, hatuna kitu cha kuweza kutusaidia. Kinachotusaidia ni pale tunapomkuta Bwana yuko anatusubiri kwenye madhabahu yake kutusaidia. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo wewe kuja kwenye madhabahu yake jioni ya leo, haujaja tu kwa sababu umeamua kufika. This is divine appointment, kwamba uko mahali hapa. Ungeweza kuwa mahali popote pengine, ungeweza kuwa umefungulia redio nyingine yoyote ile, lakini kwa sababu unautafuta uso wa Bwana na Mungu yuko hapa akiwa anakusubiri wewe ufike ili aseme na maisha yako. Na ndio ninachotaka tuone hapa, hekalu, kanisa lipo ili Mungu akae ndani yake. Pigia Yesu makofi kama tunaenda pamoja. Kama kanisa lipo ili Mungu akae ndani yake, unaweza ukawa na jengo zuri la kanisa lakini Mungu hayupo. Unaweza ukawa na hekalu zuri kweli ambalo limepambwa hata kwa dhahabu, lakini Mungu hayupo. Nataka nikuambie, hata kama tumelijenga kwa gharama kubwa kiasi gani, kama Mungu hayupo ndani ya hilo hekalu, ni bora tusingejenga. Kwa sababu hatujajenga kwa ajili ya kwamba sisi tuabudu kwenye sehemu nzuri. Kuna watu wanaabudu chini ya mti na wanamuona Mungu. Kuna watu ambao vijijini hawana sehemu za kuabudia, wanakutana chini ya mti, lakini wale watu wameokoka na wanampenda Yesu na akifa anaenda mbinguni. Lakini ninachotaka tuone ni kwamba tunatafuta kumuona Mungu akiwa kwenye madhabahu. Ukija unamkuta, ukija unamkuta yupo kwenye madhabahu. Tunapozungumza habari ya madhabahu ya familia, ukienda nyumbani umkute Mungu ndani yako kwanza yupo. Ukienda nyumbani umkute Mungu kwenye madhabahu ya nyumbani. Ukija kanisani ndio amefurika kabisa, anakutia moyo akikwambia usiogope, niko hapa, nilikuwa ninakungoja, unikimbilie ili nikusaidie. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima ujue ya kwamba kanisa, na ndio maana mtu akikimbilia kanisani wanaweza wakamwacha. Kwa nini? Kwa sababu amekimbilia kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu yupo kanisani. Ngoja niulize swali. Kwa wale Waluteri tunaingiaga na ule wimbo Mungu yuko hapa. Hivi ulishawahi kutafakari ule wimbo? Mtazame jirani yako usoni, mwambie ulishawahi kuimba huu wimbo? Mungu yuko hapa, nyamazeni. Sasa tunapoimbaga Mungu yuko hapa, sijui kama huwa tunatafakari tunaposema Mungu yuko hapa. Wapendwa, hebu tuongee kwanza vizuri kabla sijaenda mbali. Hivi unajua tunamtumikia Mungu mkubwa kiasi gani? Sijui kama unaelewa vizuri. Mungu ambaye umemchagua ni Mungu ambaye hakuna kama yeye mbinguni na duniani, hakuna aliye kama yeye. Mungu uliyemchagua kumtumikia ni Mungu ambaye mambo yote yako chini yake, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Mungu ambaye umechagua kumtumikia sio Mungu wa kawaida. Ninachotaka tuone hapa sasa, huyo Mungu ukiambiwa ya kwamba huyo Mungu yuko hapa, unafikiri ni kitu gani kitatokea? Huyo Mungu ambaye makuhani walikuwa wanashindwa kufanya huduma yao, Mungu akishuka hekaluni, makuhani walikuwa wanashindwa kufanya kazi yao, kwa sababu ule uwepo wa Bwana ukiwafunika hata wanashindwa cha kuongea. Ngoja nikwambie, uwepo wa Bwana ukishuka mahali, haijalishi una tai, haijalishi una status gani, lakini uwepo wa Bwana ukishuka, wote ni lazima tutaenda chini ili Mungu aliye hai peke yake apate kuinuliwa.
Sasa wakati mwingine unaweza ukashangaa uwepo wa Bwana unashuka mahali, lakini kameramani amesimama anaendelea kuchukua video. Sasa usikasirike kameramani. Kanisa, Bwana asifiwe. Maana yake ukishuka hata huyu hapa hawezi kuchukua video pale alipo. Nini ninachotaka nikwambie? Tunazungumza hapa habari ya uwepo wa Bwana kwenye madhabahu. Ukifika kwenye madhabahu ya Bwana, ukaukuta uwepo wa Bwana, ukaukuta utukufu wa Bwana, hakuna atakaye kuambia omba, hakuna atakaye kuambia imba, hakuna atakaye kuambia abudu. Utajikuta tu ulipoingia ukakutana na uwepo wa Bwana, automatically unajikuta Baba hakuna kama wewe. Unajikuta tayari umeshakuwa connected. Kwa sababu gani? Kuna moto wa madhabahu. Madhabahu inawaka moto. Kuna mahali ambapo unaweza ukaingia kanisa fulani, unapokanyaga tu pale mlangoni unajikuta tu unanena kwa lugha rika ya papa, unajiuliza kuna nini? Mwambie jirani yako uwepo wa Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Niliingia nyumbani kwa mtumishi mmoja, ile amefungua tu mlango, nimefika sebleni, tulinena kwa lugha kwanza masaa matatu kwa kuanzia. Nikamwambia mtumishi, hapa kuna nini? Akanambia hapana. Nilimwambia Mungu, hapa sebuleni kwangu ni madhabahu yake ya kwenye familia. Kwa hiyo ukija hapa, kama ulikuwa una mpango wa kuomba utaomba, ulikuwa una mpango wa kuabudu utaabudu. Kwa nini? Na anahakikisha ya kwamba ule moto wa madhabahu anaendelea kuuchochea siku kwa siku kwenye madhabahu ya Bwana. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako moto wa madhabahu. Mwambie tena moto wa madhabahu. Huna haja ya kumwambia mtu abudu. Uwepo wa Bwana ukishuka hautaulizwa. Hakuna mtu atakaye kuambia hebu inua mikono yako. Utainua mwenyewe, utapiga magoti mwenyewe, hata hautajua. Utakuta makamasi yako mpaka hapa, hata uelewi. Kwa sababu gani? Bwana akikutembelea na kuambia zile hali zako za kawaida, ile hali yako ya kujiangalia, labda sijui hapa nachafuka, ukiwa kwenye uwepo ukishuka sawa sawa, ukajiconnect vizuri kwenye uwepo wa Bwana, na kuambia kuna watu huwa wanafungulia wakiwa wanaabudu, kuna watu huwa wanafunguliwa katika sifa, kuna watu huwa wanafunguliwa wakiwa wanaongea tu na Bwana, wakimwambia Bwana hakuna kama wewe. Kwa nini? Amekutana na uwepo wa Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa anaambiwa huo uwepo wa Bwana na huo utukufu wa Bwana kwenye madhabahu wake daima. Tunaenda kuwa na mwaka mmoja wa Morning Glory na Evening Glory mahali hapa, na sisi ni mashuhuda wote kitu ambacho Mungu ameendelea kutenda mahali hapa katika madhabahu hii. Lakini mahali popote pale somo hili unalolisikia, kuna mambo kadhaa muhimu sana ambayo unahitaji kuyafanya kutunza moto wa madhabahu ya Mungu. Jambo la kwanza, utakatifu. Jambo la kwanza, utakatifu. Kusoma Mambo ya Walawi mlango wa 11 mstari wa 44. Mambo ya Walawi mlango wa 11 na mstari wa 44. Biblia pale inazungumza habari moja muhimu sana. Inasema, iweni watakatifu kwa maana hata Baba yenu aliye mbinguni ni mtakatifu. Na tunapozungumza habari ya utakatifu, utakatifu ni mfumo wa maisha ambao Mungu alimtengenezea mwanadamu katika bustani ya Eden. Na alimtengenezea huo mfumo wa maisha kiasi ambacho mwanadamu alikuwa haijui dhambi kabisa. Kwa hiyo maana yake utakatifu ulikuwepo hata kabla ya dhambi kuja. Lakini dhambi ilipoingia ikaanza kuingilia ule utakatifu uliokuwepo, ule mfumo wa maisha ambayo ni ya umilele uliokuwa ndani ya mwanadamu. Na ulipoondolewa ule utakatifu, maana yake kuna utukufu uliokuwa umewafunika kati ya Hawa na Adam. Ule utukufu ulipoondoka, wakajiona wote wako uchi. Ninachotaka tuone ni kwamba utakatifu tunaozungumza tuwe nao ni kwa watumishi wa Mungu, lakini pia na kwa wale ambao Mungu anatuhudumia kupitia hao watumishi. Tuendelee kutunza utakatifu, tutembee katika shauri la Bwana, tutembee katika mapenzi ya Mungu aliye hai, kama jinsi Mungu amekusudia tupate kwenda. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili katika kuutunza moto wa madhabahu ya Bwana Ni kufanya ibada kila siku kwenye madhabahu yake. Ni kufanya ibada kila siku katika madhabahu yake. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 13 mstari wa 11, utaona pale jinsi ambavyo hawa wapendwa walikuwa wanaenda kila siku asubuhi na jioni, wanahakikisha ya kwamba wanafika kwenye madhabahu ya Bwana. Na Biblia inasema walikuwa wanayalinda malinzi ya Bwana. Ninachotaka tuone hapa, kanisa la Mungu, kuna umuhimu mkubwa sana wa madhabahu ya Bwana kuwashwa moto kila siku. Kuna umuhimu mkubwa sana wa madhabahu iliyoko ndani yetu, wa madhabahu iliyoko kwenye familia, wa madhabahu iliyoko kanisani kuwashwa moto kila siku iitwayo leo. Kuna familia ambazo hatuombagi kabisa jioni. Tunaombaga kanisani, tukimaliza hatuna ibada za nyumbani. Hatuna ibada za kuomba nyumbani. Maana yake madhabahu ya nyumbani kuna tatizo. Na ngoja niwaambie, madhabahu iliyoko nyumbani ikikosa ibada, hata madhabahu iliyoko kanisani kuna ibada inakosa inavyopasa. Kwa sababu ibada ili iwe ibada ni lazima ianzie kwenye familia, ianzie kwanza ndani ya mtu, alafu ije kwenye familia yake, alafu ije kwenye madhabahu ya ufalme wa Mungu. Hatuna familia, hatuna kanisa. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Ninachotaka tuone hapa ni kwamba kuna umuhimu wa kuwasha moto madhabahu ya Bwana kila siku. Na ndio maana Mungu alivyotupa madhabahu hii, alivyotupa ibada katika madhabahu yake. Ndio maana wewe kila siku ukija mahali hapa unarudi ukiwa mpya. Kila ukija unarudi ukiwa mpya. Kila ukija Mungu anaendelea kukufanya upya. Kuna watu wengine pengine hujaona mabadiliko vizuri, lakini nataka nikuambie kuna mabadiliko ambayo Bwana anayafanya ya ajabu sana unapoendelea kuhudhuria kwenye madhabahu yake. Kanisa, haleluya. Isaka aliyepelekwa madhabahuni na Isaka aliyetoka kwenye madhabahu ni Isaka, ni jina lile lile, lakini ameshabadilika, sio wa kawaida. Isaka ambaye alikuwa anaenda na baba yake kwenda kuchinjwa kuwa kama sadaka ya kuteketezwa, sio sawa na Isaka ambaye alitolewa kwenye madhabahu akarudi tena kwa ajili ya kusimamisha cha Mungu, na kuanzia pale ndio akawa baba wa mataifa. Nataka nikuambie, kuna mahali ambapo huwezi kuvuka kwenye maisha mpaka upitie kwanza kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili uweze kupata neema na rehema ya kukusaidia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu katika kutunza moto wa madhabahu, usitwae utukufu wa Mungu ukampa mtu. Usitwae utukufu wa Mungu ukampa mtu. Soma kitabu cha Isaya mlango ule wa 42, Isaya 42 mstari wa 8. Anasema Isaya 42 mstari wa 8 anasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Ninachotaka tuongee hapa kwa ufupi sana, usiutwae utukufu wa Mungu ukampa mtu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu ambaye hagawani utukufu na mtu yeyote. Na Mungu anazungumza mambo haya katika madhabahu yake ili tujihadhari, tuhakikishe ya kwamba tunautunza moto wa madhabahu. Usitwae utukufu wa Mungu ukampelekea mtu. Amesema mtumishi wa Bwana hapa muda si mrefu ya kwamba hakuna hata mtu mmoja mwenye uwezo wa kufanya kitu chochote kama Yesu hajafanya. Ni mpaka Yesu aweke mkono wake, mpaka Yesu aweke kibali chake, ndipo tunapoweza kuona mambo yanabadilika katika maisha yetu. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kuponya. Aponyaye ni Yesu peke yake, aokoaye ni Yesu peke yake. Angalia unavyoanza kumpa Yesu utukufu, usianze kumpa mtu.
Usianze kumpa mtumishi, usianze kuwapa watu, ila mpe Yesu utukufu. Atajua namna ya kurudisha huo utukufu kwa ajili ya watumishi wake yeye mwenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, usimpe mtu utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakutana na mtu anakuambia, yani mtumishi, yani kama sio fulani hapa nisingetoka. Usiseme kama sio fulani, sema kama sio Mungu aliyemtumia fulani kunisaidia nisingekuwa mahali hapa nilipo leo. Kwa hiyo umemwambia Mungu ni wewe uliyefanya, lakini ulipitia kwa huyu. Ni wewe uliyetenda, lakini kupitia kwa huyu. Usijaribu kuchukua utukufu wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukajisahau, ukaona labda unaongea kitu cha kawaida, lakini Mungu hagawani utukufu na mtu. Usijaribu kumpa mtu utukufu ambao ni utukufu wa Mungu peke yake. Mungu akiponya, sifa na heshima za kwake peke yake. Mungu akikuinua, sifa na utukufu ni za kwake. Mungu akiinua watu, sifa na utukufu zinaenda kwake. Kwa hiyo haziendi kwa mwanadamu. Wako wapi mnaotuelewa hapa? Piga Yesu makofi mengi mengi kabisa. Mwambie jirani yako, chunga jambo hili. Wakati mwingine pia mnatugombanisha na Mungu. Naanza kutugombanisha na Mungu kwa kweli, yani kama sio mtumishi Mushi, yani nisingevuka hapa. Koma kabisa. Mimi usianze kuniweka kwenye hilo kundi. Usianze kutamka watumishi wa Bwana mahali popote pale. Mungu atakutendea mambo makubwa kupitia watumishi wake, lakini sio mtumishi wake afanyaye, ila ni Mungu wako unayemwamini anapitia kwa yule mtumishi. Kwa hiyo sifa, utukufu, hakikisha unampa Mungu peke yake. Unamwambia Mungu, asante kwa kumleta huyu, asante kwa kumtumia huyu. Mungu, nimeona mkono wako, asante Bwana kwa uaminifu wako. Unapompa Bwana utukufu, madhabahu ya Bwana moto unaendelea kuwaka, moto wa madhabahu unaendelea kuwaka. Yule mtumishi anaendelea, moto unaendelea kukua ndani yake. Yule mtumishi badala ya kurudi nyuma anaendelea kusogea. Nami nataka niwaambie kanisa, unaporudisha utukufu wa Mungu kwa Mungu, yule mtumishi hawezi kuishiwa mafunuo kwenye madhabahu hii. Hawezi akaishiwa mafunuo. Kwa sababu gani? Watu wakipona leo, wakienda kwa Bwana wanamwambia Mungu, tumekuona kupitia mchungaji Kimaro, Baba tunakushukuru. Kwa hiyo anajua kabisa hajasifiwa mtu, ila amesifiwa Mungu aliye hai. Akiona kitu cha namna hiyo, uwepo wa Bwana unaendelea kuijaza nyumba ya Bwana. Ukiona umeimba vizuri mwana praise, haitaki tuseme yule ameimba vizuri. Mungu amemsaidia mtoto wake, ameweza kuimba ipasavyo. Mungu tunakushukuru maana tumebarikiwa kwa ajili yake. Kwa hiyo ukisharudisha utukufu kwa Mungu, uwepo wa Bwana lazima uonekane katika nyumba yake. Mahali popote ambapo nafasi ya Yesu imechukuliwa na mtu, Mungu hayupo, anaondoka, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye ashirikiani na mtu. Nafasi yake haichukuliwagi na yeyote yule. Nini ambacho nataka tujue hapa? Chunga sana jinsi unavyomshukuru Mungu. Hakikisha unamshukuru Mungu kwa namna ambayo utukufu wote unampa yeye peke yake. Ukimrudishia yeye peke yake utukufu, na yeye kuna vitu atavirejesha kwako, maana umeilinda nafasi yake kwenye madhabahu yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini jambo la nne, ombea madhabahu pamoja na watumishi wa hiyo madhabahu. Kama unataka moto wa madhabahu uendelee kuwepo, ombea madhabahu pamoja na watumishi wa hiyo madhabahu. Ukisoma Waefeso mlango wa 6 mstari wa 18, Waefeso mlango wa 6 mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Ukisoma pia Wakolosai ule mlango wa 4, Wakolosai mlango wa 4, ukisoma kuanzia mstari wa 2 na wa 3, Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2 na wa 3, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, Kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Na ukiendelea pale itaendelea kuzungumza mambo mengi sana pale, lakini ninachotaka tuone, kama tunahitaji moto wa madhabahu uendelee kutunzwa, ombea hiyo madhabahu ambayo Mungu anasema na wewe. Omba kwa ajili ya hiyo madhabahu, sema neno kwa ajili yake, achilia damu ya Yesu kwa ajili ya hiyo madhabahu, lakini waombee na watumishi wanaotumika kwenye hiyo madhabahu. Pata muda wa kusema neno kwa ajili yao. Sasa wakati mwingine tunapoomba maombi watumishi wa Mungu, watu wengine huwa wanasema sasa na yule naye anaomba maombi ya nini? Wanaweza wakajiuliza, hivi yule sasa anaomba maombi ya nini? Yeye mwenyewe ndio anaomba pale, anatuombea. Sasa anaomba maombi ya nini? Mwambie jirani yako usiokoke kupitilizia Biblia. Kwa sababu kuna watu wanapitilizia Biblia kidogo, alafu wanaanza kuona ya kwamba watumishi hawahitaji maombi. Watumishi wao wamejitosheleza, watumishi wao kila kitu kiko sawa. Hapana, wanahitaji kuombewa. Unapowaombea, Biblia inasema yeye alichokuwa anaomba Paulo, anasema nipate ujasiri. Maana yake kuna maeneo ambayo yanatisha kusema ile kweli, lakini akiombewa anapata ujasiri wa kuisema kweli. Na tumemshuhudia Mungu kwenye madhabahu hii akisema kweli waziwazi bila kuogopa, na neema ya Bwana ikiwa inaonekana katikati ya watu. Maana yake ni lazima uombee hao watumishi. Ukiwaombea wanapata ujasiri, ukiwaombea na wao matendo yao yafanana na lile neno wanalolihubiri, lakini pia ukiwaombea lile neno litende kazi na kwao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna wimbo mmoja tunaimbaga wa kuabudu, unapogusa wengine usinipite na mimi. Wakati mwingine labda niseme siri, labda hatujawahi kuisema sana, labda niseme hivi. Mara nyingi sana watumishi wa Mungu tunakuaga na maombi ya muda mrefu ya kuombea huduma. Tunakuaga na maombi ya muda mrefu ya kuombea huduma iliyoko mbele yetu, ya kuombea kesho jioni nitafundisha nini, kesho asubuhi nitafundisha nini. Lakini ni mara chache watumishi tunapataga muda wa kuingia kwenye maombi ya kuutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo unakuta muda mrefu sana tunang'ang'ana kuomba masomo, kuomba Mungu. Tunataka sasa, tusipopata watu wa kutuinua kwenye maombi, maana yake tunaweza tukabaki, wengine wanasogea, sisi tunabaki. Lakini ndio maana tuko kwenye madhabahu kukuambia ili moto wa madhabahu uzidi kuwaka, endelea kuomba kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Neema ya Bwana isipungue juu yetu, neema ya Bwana isipungue juu yao. Na kadri unavyozidi kuwaombea, na wewe neema ya Bwana inazidi kukufunika, kwa sababu umeamua kukiombea chombo ambacho Mungu anakitumia kusema nawe. Wapendwa, haleluya. Wangapi ambao wanakuaga na maombi maalum ya kuwaombea watumishi wa Bwana kwenye madhabahu yake? Unaona mchungaji, tunao wanaotuombea ni wangapi? Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Ndio maana wakati mwingine Yesu alikuwa makini sana na wale wanafunzi. Alipowaambia twendeni tukaombe, yuko kwenye wakati mgumu, anarudi anakuta wamelala. Jaribu kufikiri Yesu angekuwa anasubiri maombi yao ili aweze kupenya, angekwama. Lakini Yesu akajaribu kusukuma mwenyewe yale maombi mpaka alipoona mpenyo, akarudi akawakuta wamelala, akawaambia hamkukesha pamoja nami hata lisali moja. Tunaleta wito huu kwenu kanisa la Bwana, omba kwa ajili ya watumishi wa Bwana, kesha pamoja nao angalau hata saa moja, sema neno kwa ajili ya maisha yao, sema neno kwa ajili ya huduma zao. Na katika kuwaombea watakatifu wote, tudumu katika sala na maombi na kuwaombea watakatifu wote. Ipo neema ya Mungu itaongezeka kwenye madhabahu yake. Kanisa, haleluya. Lakini pia tunza na fanyia kazi neno la ufalme ambalo Bwana anakusemesha kwenye hiyo madhabahu. Jambo lingine la tano hilo, tunza na kufanyia kazi neno la ufalme ambalo Bwana anakusemesha kwenye hiyo madhabahu. Kuna maneno ambayo ukisoma kitabu cha Mathayo 13:19, Mathayo 13:19, Biblia inasema mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu na kulinyakua lililopandwa moyoni mwake. Lakini ukisoma Warumi 10 mstari wa 2 Anasema unao wameshuhudiwa kwamba wana bidii katika Mungu, lakini si katika maarifa. Ninachotaka tuone, kuna jambo ambalo Mungu amesema nawe kwenye madhabahu yake. Mungu amekufundisha kwenye madhabahu yake juu ya baadhi ya mambo fulani. Kuna neno ambalo lisingesemwa usingekuwa jinsi ulivyo leo. Kuna neno ambalo lisingetoka kwenye madhabahu usingekuwa jinsi ulivyo leo. Kuna mpendwa mmoja, mtumishi mmoja wa Mungu aliulizwa swali, akaambiwa unapenda mstari gani kwenye Biblia? Akasema ninapenda mahali ambapo Biblia imesema it came to pass. Maana yake yeye kwenye Biblia yote akifikaga kwenye hilo neno huwa anabaki hapo hapo. Kwa sababu gani? Lile ndiyo neno la ufalme kwenye maisha yake. Ndilo ambalo limekuja na ujumbe wa kumsaidia. Ndilo ambalo limekuja na ujumbe wa kumtoa mahali. Sasa niulize kanisa la Bwana, ni mara ngapi ambayo Mungu amesema na wewe maneno ambayo yamekutoa mahali fulani, yakakupeleka kiwango fulani, yakakuwazisha tofauti, ukabadilisha mtazamo wako? Lile neno la ufalme hakikisha unalifanyia kazi na kuendelea kuliishi. Katika kulifanyia kazi, uwepo wa Bwana kwenye madhabahu hauondoki. Kanisa, haleluya. Lakini tunapozungumza habari ya kutunza moto wa madhabahu, njia mojawapo ambayo Sulemani alituonyesha ni kwa njia ya sadaka. Sadaka inatunza moto wa madhabahu. Labda niseme hivi, kama kanisa la Mungu aliye hai limezungukwa na makanisa au limezungukwa na madhabahu nyingine zisizo kanisa ambazo sio za Mungu aliye hai, ili Mungu aliye hai atawale lile eneo, inategemea ni Mungu yupi katika lile eneo anayepokea kafara nyingi zaidi. Naomba nirudie, na sitaeleza kwa kirefu sana. Kama mtaani kwako kuna watu ambao wanatumia nguvu za giza na wengine unawafahamu. Sasa kama wanamtolea Mungu wao kwa imani na kwa uaminifu kuliko wewe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kuna maeneo huwezi kupambana naye. Sio huwezi kupambana naye kwa sababu huna Yesu. Hapana, kuna nguvu inayotoka katika sadaka anazotoa inazofanya ule uwepo wa yule Mungu utawale katika lile eneo. Ukitaka kunielewa, kamuulize Elia jinsi ambavyo Mungu Baali alishika chati kuliko hata Mungu aliye hai. Mungu Baali alikuwa anatolewa sadaka nyingi kuliko hata Mungu aliye hai. Angalia watumishi wa Bwana walienda kujificha kwenye mapango. Wanaenda kujificha kwenye mapango kwa sababu gani? Kuna Mungu ambaye kafara zake zinawika zaidi mjini. Sasa yule Mungu ambaye kafara zake zina nguvu zaidi mjini ametawala. Mpaka alipotokea Elia akasema haiwezekani. Kama ni swala la sadaka tutasolve kwa sadaka. Kama nyie mlitoa sadaka kwa miungu yenu mkatushika maisha yetu, na mimi naomba leta sadaka kwenye madhabahu, msiwashe moto, weka hapa tuita Mungu wenu ashushe moto, asipokuja naita wa kwangu. Kwa hiyo Elia alitaka kutatua ule mgogoro kupitia sadaka, kwa sababu kilicholeta ile shida, Mungu Baali alikuwa anatolewa kafara nyingi kuliko madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ukitaka kusonga mbele katika maisha yako, jifunze kuwa mtoaji. Jifunze kuwa mtoaji. Kadri unavyozidi kutoa, sio kutoa kwa sababu unatoa, unatoa kwa imani, kuhakikisha ya kwamba kuna sadaka ambazo unazipangua katika ulimwengu wa roho. Kama sadaka zikitolewa vizuri kwa Mungu aliye hai, sadaka za miungu nyingine zinanyamaza, kama wakati ule wa Elia zilivyonyamaza. Elia akasimama akasema, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako, kwamba sibahatishi hichi ninachokifanya hapa, na ijulikane ya kwamba yote niyafanyayo yatoka kwako. Na Biblia inasema Bwana alishuka pale, ikaramba ule moto, ukaramba Ile sadaka, ukaramba yale maji, ukaramba na zile kuni, haukuacha chochote pale. Biblia inatuambia baada ya pale alikamata manabii wote wa Baali. Alipowakamata wale manabii wa Baali akawaua, akaomba mvua ikanyesha, akakimbia kuliko farasi. Mimi nachotaka nikuambie, ipo nguvu ya Bwana inayopatikana kwenye madhabahu pale kafara kwa Mungu aliye hai zinapopokelewa na kukubaliwa, kafara za miungu mingine zinanyamaza. Wapi mnaonielewa? Mpige Yesu makofi mengi mengi kama mnanielewa. Mwambie jirani yako, kafara nyingine zinanyamazishwa kwa sadaka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Inawezekana ulikuwa hujawahi kuwaza kwa nini Eliya alitumia sadaka kutatua ule mgogoro. Kwa nini alitumia sadaka? Ni kwa sababu ilipata nguvu ile miungu ya Baali kupitia sadaka. Ili kupangua, lazima kafara ya Mungu aliye hai ikubaliwe. Na mimi nataka nikuambie, unapomtolea Mungu aliye hai kwa imani, kuna moto wa madhabahu unauachilia katika maisha yako, na kuna neema ya Bwana inaendelea kuongezeka. Wako wapi mnaonielewa hapa? Kanisa, haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie moto wa madhabahu, tunza moto wa madhabahu. Mwambie tena, tunza moto wa madhabahu. Mchungaji, tunaenda pamoja hapa ya kwamba hatutakubali kusudi la Bwana mahali hapa likatwe na mtu yeyote yule au kwa kitu chochote. Hatutaruhusu shetani mmoja haribu kusudi la Bwana. Tutasimama kwenye madhabahu yake tukiwa tunamwambia Bwana, tumekula na kushiba hapa kwenye madhabahu hii. Wengine walikuwa wamekata tamaa, wengine walikuwa wanaona hakuna tena njia, lakini Bwana amefanya njia kwenye jangwa. Wengine walikuwa wamebaki na maji ya viriba, lakini leo wana kisima kinachobubujika. Wengine walikuwa wamebaki kabisa wamekata tamaa, lakini leo wanatembea kwa kelele za shangwe. Wengine walikuwa wameandikiwa kufa, lakini badala ya kubaki na kifo, leo wameandikiwa uzima na wanasonga mbele kwenye maisha yao. Wengine walishaandikiwa magonjwa ya kwamba huu ugonjwa hauwezi kupona, lakini tayari leo wamepona. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu. Unapokuwepo moto kwenye madhabahu, nothing impossible. Hakuna lisilowezekana katika uwepo wa Bwana. Haya, jambo kubwa lingine zaidi, moto wa madhabahu. Unapofika kwenye madhabahu ya Bwana, haijalishi una dhambi kiasi gani, moto wa madhabahu ya Bwana haukurudishi. Unashangaa ndani yako naingia moyo wa toba, badala ya kukimbia unasikia moyo wa toba, unasema jamani, nataka kuokoka, nasikia kuokoka hapa. Na Yesu anakuambia, nilikufa msalabani kwa ajili ya hiyo dhambi yako, kwa sababu ya huo udhaifu ulio nao ndio ambao niliufia msalabani. Piga kelele wewe, riba ya masaa. Gonga na jirani yako, mwambie moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu. Wengine ulikuwa umekata tamaa, lakini leo unatembea kifua mbele. Unaona tena kuna mpenyo kwenye maisha, unaona bado kuna mpenyo, unaona kabisa kuanguka sio kufa. Unaweza ukaanguka ukainuka tena na safari ikaendelea. Unaweza ukasonga mbele hata katikati ya mazingira magumu. Umejua ya kwamba kuna mtu wa nne anaweza kuja kwenye moto. Umejua ya kwamba hata kwenye tanuru, hata kwenye tundu la simba huwezi kufa. Umejua kabisa hata jangwani, hata jangwa liwe namna gani. Wakati Mungu anaanza hii ibada alituambia na iwe nuru, let there be light. Na tuliona mwanga, na tuliona mwanga. Mungu ametutangazia mwaka wa seti kwenye madhabahu hii, na kuna watu tunauona mwaka wa seti, tunauona, tunauona. No matter kuna wengine ambao bado hujaona mpenyo sawa sawa, lakini nataka nikuambie something is about to happen, something is about to happen. Gonga na jirani yako mwambie something is about to happen. Kanisa, haleluya. Tumetolewa feri kwenye madhabahu hii. Mungu ametutoa kwenye shombo za samaki. Mungu ametutoa kwenye mazizi ya kondoo. Mungu ametuwezesha na kukusaidia wewe uliyedharaulika leo, hautadharaulika milele. Something is about to happen.
Hamjanielewa vizuri. Tunazungumza habari ya moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu umebadilisha mpaka ambao walikuwa wameshaandikiwa kuwa vichaa, lakini leo badala ya kuwa vichaa wanaendelea na PhD zao, wanaendelea na degree zao. Mchungaji, nimekutana na watu ambao tayari alikuwa ameshaacha chuo, lakini aliposikia neno la Bwana toka kwenye madhabahu hii, divine provision, ameendelea na maisha yake. Anasema lazima nisome. Ngoja niwaambie wewe uliyedharaulika kabisa, nataka nikuambie something is about to happen. Hebu geuke jirani yako, mtazame na mwambie I can smell. Sio tu kwamba naona, lakini nahisia harufu kabisa. Kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Kuna kitu kinatokea kwako kabisa, kipo kabisa, ndio ni kwako wewe unayeniangalia, wewe unayetusikiliza kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Moto wa madhabahu ya Bwana, halijawahi kubaki jambo ambalo lilikuwa limekaa vibaya likabaki hivyo, lazima yabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya! Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi kama tunaenda pamoja hapa. Piga makofi kwa Yesu wetu aliye hai. Tunazungumza habari ya moto wa madhabahu. Ukikutana na moto wa madhabahu ni zaidi ya operation. Hata kama umeandikiwa operation ngapi, ukikutana na moto wa madhabahu zinakuwa cancelled. Muulize Sauli. Sauli kilichompata alipokutana na moto wa madhabahu. Sauli alipokutana na moto wa madhabahu, kwanza upofu. Alipokutana na moto wa madhabahu, anaulizwa, anajiuliza, anauliza wewe nani? Akasema mimi ni Yesu unayeniudhi. Kuanzia leo hutaitwa Sauli, utaitwa Paulo. Maana yake moto wa madhabahu within a short time umebadilisha mpaka destiny ya mtu. Nakwambia kwa jina la Yesu, something is about to happen. Sasa hivi unaweza ukaona kama hakuna kilichotokea. Wakati mwingine unaweza ukaona kuna utulivu fulani hivi, unaona kabisa maji, mbona hata sisikii sauti ya maji? Ngoja nikuambie, maji yaliyotuama, yaliyotulia ndiyo yanayozamishaga mtu. Maji yanayotembea yanakupeleka tu, lakini yaliyotulia, kama sasa hivi unaona kama mambo yamestuck, nataka nikuambie things are moving. Unasema lakini mbona mchungaji, mbona sisogei? Mbona hapa naona kama ninakwama? Hapana, hujakwama. Wewe ndio unaona umekwama, lakini Mungu wako anajua nini anafanya ndani yako. Kanisa, haleluya. Nimalizie kwa mfano huu, na huu unawatia moyo watu fulani. Kuna mahali fulani nilikuwa naangalia pindi hicho, napenda kuangalia movie sana pindi hicho, nikakutana na movie moja hivi ambayo wale watu wana ndege yao ambayo wana runway fupi sana, fupi sana. Sasa ile ndege inatulia sehemu moja tu, alafu unasikia tu engine inaendelea kwenda, inaendelea, inaendelea. Baada ya muda akiiachia ndani ya ile ile runway inapaa. Sasa mnisikilize, kuna watu ambao mko hapa, wengine mnanisikiliza, runway yenu ni fupi. Sasa Mungu anawachochea. Uko sehemu moja, kama usogei hivi, ni kama uendi popote hivi. Yaani unaangalia maisha unaona mbona napambana lakini mbona niko pale pale, mbona nimekata na kamba, mbona na divine provision inakuwaje? Hapana, unachochewa huko ndani. Ukitoka hapo spidi 260 kilomita per hour. Wanashangaa huyu mtu tulikuwa tunamuona hapa, sasa hivi amefika pale. Hapana, wakati mnamuona asogei, alikuwa anachochewa, alikuwa anachochewa. Na kuna watu mko hapa, Mungu anaendelea kuwapa msuli, kujenga msuli wako. Mungu anaendelea kujenga msuli wako. Ukitoka hapo, nothing can stop you anymore. Simama kwa miguu yako tuombe hapa. Mwambie jirani yako, moto wa madhabahu. Mwambie tena, moto wa madhabahu. Inua mkono wako juu, sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nisaidie kwa damu ya Yesu niweze kuutunza moto wa madhabahu yako, moto wa madhabahu iliyoko ndani yangu, madhabahu ya familia, Na madhabahu ya kanisa lako katika hekalu lako takatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba neema yako saa hii, moto wa madhabahu, uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana upate kunivusha hapa na kunitetea kwa damu ya Yesu. Niko sehemu fulani ambayo inahitaji neema yako, kwa damu ya Yesu. Moto wa madhabahu usizimike ndani yangu. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, saidie e Bwana. Ninaiombea madhabahu ya mahali hapa ambayo umesema nami katika mwaka huu mzima, moto wa madhabahu usizimike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako huku mbele, omba pamoja nasi. Endelea kuombea moto wa madhabahu. Baba, katika jina la Yesu, tunasimama katika madhabahu yako hii. Tunaomba neema yako juu ya madhabahu hii. Moto wa madhabahu yako ambao umetembea nasi mwaka mzima tangu e Bwana tumeanza, umeanza pamoja nasi morning glory na evening glory. Mahali hapa e Bwana, tumeona neema yako kwenye madhabahu hii. Tumeona upako wa ajabu, tumeona kufunguliwa, tumeona mafundisho, tumeona neema ya mafundisho ikiwa kwenye madhabahu hii. Baba, tunaombea huo moto wa madhabahu, tunaomba rehema pale ambapo pengine tuliubeba vibaya au tulinena vibaya au tulimpa mtu yeyote utukufu kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, mfalme amani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ili e Bwana tuendelee kupokea na kula kwenye madhabahu yako hii. Baba, neema yako ya ajabu, neema yako ya ajabu, neema yako ya ajabu. Wako wengine ambao wanawezekana wanaona kama bado, lakini wako mbele yao, wanaangalia, unapoangalia mbele yao unaona running way yao ni fupi, pahali ambapo ndege inaweza ikakimbia ipae ni pafupi. Kwa hiyo e Bwana, unawachochea ndani yao, unaongeza kiwango chao cha imani, unaendelea kujenga misuli yao ili watakapotoka hapo wanaenda kwa spidi isiyozuilika, na kwa muda mfupi sana wataenda kwenye kile kiwango ambacho umekikusudia. Baba, weka uvumilivu ndani yake aweze kusubiri huo wakati ambao umeukusudia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza na maasera wa shetani mnaoshughulika kuharibu moto wa madhabahu ndani ya kanisa la Bwana, tunaweka wigo, tunaweka ukuta juu ya madhabahu hii, tunaweka ulinzi wako, madhabahu ipate kulindwa, maana imekuwa ni madhabahu ya ulimwengu mzima. Rapo ya baba baba, oh Bwana, kama lango, kama lango, kama lango, riaba santa ya baya, damu yako Yesu, moto wa madhabahu kwenye familia hii ulikuwa umepoa, hata hawana ibada za jioni, hawana hata kuomba pamoja. Katika damu ya Yesu, hiyo neema ipate kurudi tena kwenye hiyo familia katika jina la Yesu. Huo umoja, e Bwana, huo umoja, huo umoja kwenye hiyo familia. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu uwake ndani yako, ndani ya moyo wako. Moto wa madhabahu iwe wazi tena. Amarapo ya baya basia bota ya baya masio. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaombea madhabahu, tunawaombea watumishi wako katika madhabahu hii. Tukimfunika mtumishi wako e Bwana, Mchungaji Eliona Kimaro, wainjilisti wa maparishi weka na kila kiongozi wa mahali hapa, watumishi wenzake wote tunawafunika kwa damu ya Yesu. Waombaji, praise team, wapigaji, tunanyunyuza damu ya Yesu. Watu wa radio tunanyunyuza damu ya Yesu. Watu wa IT, watu wa vyombo, fundi mitambo, tunanyunyuza damu ya Yesu. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu usizimike. Tunapokuja kwenye madhabahu hii, Bwana, tukukute mahali hapa ukiendelea kutuhudumia. Tunakushukuru kwa mwaka mzima, lakini tunatarajia kukuona zaidi ya mwaka jana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kaya basi Yesu.
Baba, asante kwa sababu umetuhudumia na tumeuona mkono wako na nguvu yako kwa kadiri ya mbingu zako zikaavyo, e Bwana, na kama roho yako ishivyo, Tumeziona nguvu zako katika madhabahu hii. Umewahudumia watu wako na uweza wako wa kimbingu. Bwana, uwabariki watoto wako. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, hiyo ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako wanapoondoka hapa kwenda nyumbani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, hivyo ukabariki mapito yao na kila mahali ambapo wanaenda. Uso wako uende pamoja nao Baba. Wabariki watoto wako waingiapo na wabariki watokapo sasa na daima. Jehova, naziombea familia zote na nyumba zote, nazipaka kwa damu ya Yesu, vyombo vya usafiri na vipaka kwa damu ya Yesu Kristo. Uzikubali basi dhabihu na sadaka tunazokutolea leo, lakini uiandae mioyo yetu vyema kwa ajili ya sadaka ya shukrani ambayo kesho tunakuja mbele yako. Baba, ninaomba uikubali sadaka hii na ubariki njia na mapito yetu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu akubariki sana engineer. Naomba sasa kwa haraka uchukue sadaka yako nzuri ya baraka ambayo unatoa mbele za Bwana. Tunavyo vyombo vinne pale nyuma, viko viwili na hapa viko viwili. Naendelea kukumbusha, kesho ibada itaanza mapema kabisa saa 12. Naomba ujiandae vyema, Mungu akuandae vilivyo. Mungu akutunze na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Uendelee kuandaliwa katika maombi. Umeona umuhimu wa kumshukuru Mungu, lakini pia kutoa sadaka ya gharama kunainua ule uwezo na uwepo wa Mungu unayemwabudu katika maisha yako. Mungu akutunze na uwe na siku ya baraka sana. Wakati unapokuwa ukitoa sadaka, acha nimalizie kwa ushuhuda huu. Juzi wakati ma form 6 walipokuwa wanafanya mitihani mwezi wa 5, alikuja mama mmoja hapa. Alipofika hapa madhabahuni anaanza kuniambia, mchungaji, yule mtoto amepata kichaa tena. Mchungaji, yule mtoto wangu amepata kichaa tena. Tena nilikuwa hapa hapa. Alikuja akapiga magoti hapa, akanishika mikono kwa nguvu, anapiga mayowe. Nikamuuliza, mama, wewe unatokea hapa? Akaniambia, mimi ni Mkatoliki. Yule mtoto wangu amekuwa kichaa tena mchungaji. Nikamwambia, yuko wapi? Akaniambia, ni hawa wanafunzi wanaofanya mitihani ya form 6 mwaka huu. Huu ni mwaka wa 5. Kila mwaka wa tatu, I'm sorry. Huu ni mwaka wa tatu. Kila akifika kwenye mitihani ya form 6 anapata kichaa. Kwa hiyo amekaa hapo hiyo form 6 miaka mitatu. Na mtihani unaanza wiki ijayo na kichaa kimeshamwanza tena hapa. Mtoto wangu mchungaji, mtoto wangu mchungaji analia hapa. Nikamwambia, mama, aishivyo Mungu wa rehema, ameyaona machozi yako kutoka kwenye madhabahu hii, na Mungu anaishi hapa, mtoto wako atafanya mtihani mwaka huu tena akiwa mzima kabisa. Akanambia, hapana, nimeitwa nikamchukue, hivi naenda kumchukua. Nikamwambia nenda, lakini mitihani itafanyika. Akaenda kumchukua mtoto, ama alikuja naye hapa misikumbuki, ama hakuja naye hapa misikumbuki vizuri, lakini baadaye nikamuona tena baada ya mitihani ya form 6 analia hapa, ananing'ang'ania mikono. Nikamuuliza, mama, mtoto wako anaendeleaje? Akaniambia, nilienda kule shuleni na baada ya hapo amefanya mitihani na amefanya kwa uelewa mkubwa. Ninamshukuru Mungu, hakuwa kichaa tena. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Unajua, hebu fikiri miaka mitatu. Ndio maana nimekuambia mahali ambako sifa, chakula cha madhabahu ni sifa, ibada, sadaka, maombi ya shukrani na maombi ya machozi. Hapa watu wote siku 7 za juma watu wanakuja kuomba hapa na kuambia Mungu yuko hapa. Na tungempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Yule mtoto amepona na amefanya mitihani yake na amemaliza vizuri miaka 3 akiwa anateseka, lakini Bwana amemfungua. Unaweza kuona ni uchungu wa namna gani huyo mama alikuwa nao anapoona intake ya. Unajua miaka 3 ni kwamba wale wa form 6 aliokuwa nao wameshamaliza degree ya miaka 3. Wakati wana graduate wao bado mtoto yuko pale pale.
Nataka nikuambie yupo Mungu atakayehudumia maisha yako kwa namna yalivyo na mahali ulivyo. Amen. Naomba utoe sadaka zako na nawatakieni usiku mwema. Kesho hebu tuje hapa. Si tu kwa sababu nyingine yoyote. Nimeahirisha vitu vyote ili tuinue mikono yetu kumrudishia Mungu tukufu, na ijulikane ni Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli anayetenda kwenye madhabahu hii, wala sio jina langu, wala sio mimi, wala sina sehemu katika utukufu huu. Ndio maana ya ibada hiyo ya kesho. Mungu awabariki na Mungu awapiganie. Nendeni mkauone mkono wa Bwana. Amen.
Yes, hallelujah.
Oh, I thank you, Lord. Oh, I thank you, Lord. I thank you, Lord, for the days of my life. I thank you, Lord. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for the days of my life. Oh, I thank you, Lord. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for the days of my life. Everybody sing, oh, I thank you, Lord. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for the days of my life. Come on, say, I thank you, Lord. I thank you, Lord. I thank you, God. Thank you, Lord. I thank you, Lord, for the days of my life. Come on, say, I thank you, Lord. I thank you, Lord. Thank you,